أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea na darasa yetu hii. Tulisimamia kabla ya mapumziko mafupi kutoa hoja. Qur'ani imesisitiza juu ya wanadamu kuzika, mtu akifa azikwe. Allah amesema thumma amatahu fa aqbarahu, kisha mwanadamu baada ya kumaliza kipindi cha maisha yake ya kidunia, Allah alimfisha huyu mwanadamu na kumweka kaburini. Sasa tunazika vipi? Tuelekeze taratibu za mazishi kwa mujibu wa Qur'ani. Ni dhahiri kwamba utakuta hakuna ufafanuzi. Hiyo kazi amepewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameelekeza. Kwa hivyo Muislamu kujidai yeye ni Muislamu, lakini pia hajali uwepo wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anajidanganya na huyo anakuwa ni chanzo cha tatizo katika Uislamu wetu huu, kwa sababu atakuwa na Uislamu usiyetabirika, Uislamu usioeleweka. Tunaamini bila ya chembe ya shaka kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake ya kufikisha ujumbe ameifikisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na amefikisha tafsiri ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, na kwenye ile aya wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi, ili uwabainishie watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha amebainisha kwa vitendo vyake, amebainisha kwa kauli zake, na wakati mwingine hata kwa namna ya kuyakiri majambo ili kubainisha kwamba hili jambo linakubalika. Sasa baada ya hayo hatuoni kama kuna hikma na busara ya kuwajali watu ambao waliofilisika kiimani, watu ambao tunaamini akili zao hazifanyi kazi. Imma ashaitan ndio aliyowafanya wawe hivyo, au sheitani wa kupenda maslahi ya kidunia ndio aliowatia katika zogo hilo. Ndugu yangu mtazamaji, kwa faida yako na yangu, napenda tu nikwambie wanavyuoni wa Kiislamu tokea enzi hizo walivyoanza kujitokeza watu wenye fikra potofu za aina hii, hawakutulia wala hawakuacha wajibu wao wa kubainisha haki iko wapi. Wanavyuoni wa Kiislamu tokea enzi hizo za zamani na mpaka hivi sasa wamekuwa wakiendelea na wamesimama kidete kupambana na watu hawa waovu kwa kuzijibu zile hoja zao za kubabaisha babaisha, na vile vile kuzibatilisha kabisa zile fikra zao za batil. Hivyo kupitia wanavyuoni hawa, anayetaka kunusurika na shari hii biidhnillah na asome vitabu vyao. Kwa maana hiyo nachukua fursa hii kuwaambia watazamaji wetu wakarimu, anayetaka kujikita na kuzama kujua watu hawa wapuuzi wanaojiita wao ni ahli al-Quran, kwa maana ya kwamba hawaamini, hawaitumii isipokuwa Quran, arejee vitabu mbalimbali ambavyo wameandika wanavyuoni hawa wakifafanua ubatilifu wa watu hawa na wakiweka wazi hoja mbalimbali. Miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu maarufu kinachoitwa Miftahul Janna fil Ihtijaji Bisunna. Narudia hili jina, Miftahul Janna fil Ihtijaji Bisunna. Maana ya kitabu hili jina lenyewe Linarudi fikra potofu. Maana yake kitabu kile kakipa jina la ufunguo. Sasa yeye anasema Miftahul Janna, ufunguo wa kuingilia peponi uko wapi? Uko katika kutumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni hoja. Yani mtu akiwa katika msimamo wa kuzitumia na kuzifanyia kazi ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ameshika ufunguo wa pepo. Hapana kinachomchelewesha asiingie peponi isipokuwa kifo, kwa kuwa hajafa ndio kinachomchelewesha. Kitabu hichi kimeandikwa na Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni aliyefariki dunia mwaka 911 Hijiria. Huko mbele Allah akituwezesha tutanukuu baadhi ya aliyoyasema Suyuti kuhusiana na watu aina hii ambao wanatupilia mbali ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho kimewachongea na kuwaponza wajikute wana dini ya ajabu ajabu. Wako watu maisha yao wanaswali rakaa mbili tu, wanajulikana kama ahlu rakaataini au ahlu alquran. Majina haya mawili, hili la kwanza ni lao kweli, ahlu rakaataini, lakini kuwa ni ahlu alquran hapana. Ahlu alquran wanatambua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na Qur'ani, lakini pia wanatambua amekuja na kauli zake na matendo yake na vitu mbalimbali ambavyo inahitajika kwa Muislamu kuifanyia kazi kama ni sehemu ya wajibu wake. Kwa hiyo kitabu cha kwanza ni Miftahul Janna fi Lihtijaji Bisunna cha Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, na kitabu cha pili Shubuhatu Haula As-Sunna, hiki cha mwanachuoni Abdurrazzaq Afifi hafidhahu Allahu ta'ala. Ndani ya vitabu viwili hivi utaposoma utapata kufahamu upumbavu walionao hawa wanaojiita wao wanatumia Qur'ani tu na hawatumii hadithi. Utajua upumbavu wao umefikia kiwango gani. Lakini pia utajua kazi nzuri walizozifanya wanavyoni hawa kuwachambua na kuwajibu bila chembe ya shaka watu wa batil. Na nilisema Allah akituwezesha nitanukuu baadhi ya vieneo mbalimbali alivyovisema Suyuti rahimahullahu ta'ala kuwaelezea watu hawa wabaya ambao wanatia aibu katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali ya hadhi ya utume, lakini yeye ni binadamu. Haiwezekani useme maisha yake yote aliyoishi mpaka anafariki dunia akiwa na umri wa miaka 63 hakuwahi kusema neno. Huwezi, yani haingii akilini. Hata kama angekuwa bubu basi watu wangenukuu kile kigugumizi chake cha ububu. Sikwambii sasa amewalingania watu, amefanya dawa, na si kweli kwamba ilikuwa dawa yake kila mahala anasoma aya yoyote ile ndiyo dawa yake. Haikuwa hivyo. Alikuwa anawasomea Qur'ani na kuwachambulia. Ule uchambuzi wake uko wapi? Iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema neno lolote. Kwa kweli maneno kama haya laiti ingekuwa tumehadithiwa tu, wengine tungeanza kusema kweli kuna watu aina hiyo, kweli kuna mtu mwenye akili anaweza kuthubutu kusema kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hana aliyolisema. Na ndio maana Qur'ani inasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa anayesema ila ni ule wahi anaofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, haya tuliyozungumzia katika ilmu ya hadithi na umuhimu wake, tumetaka yatangulie kuwa katika kumbukumbu zako kabla hatujaingia katika ule usomaji wenyewe halisi wa ilmu ya hadithi, ili ujue hadithi zina utukufu huu. Lakini pia kuna watu wasioutakia mema Uislamu wamejitiatia kati hapa ili kuwachafua Waislamu na kutia dosari Uislamu, ionekane Uislamu hauna misingi thabiti uliosimamia. Na nilitanguliza kutaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nimekuachieni Qur'ani, nimekuachieni pia sunna zangu. Sasa kama ambavyo Qur'ani ipo na tunatambua hii ndio Qur'ani, basi tunapaswa kutambua hizi ndizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, kwa msingi huu nataraji utajua hapa kwetu pia ni swala la historia kuwa imejirudia, na hapa kwetu tunao watu aina hii. Wengine wanajiita Qur'aniyin, wengine wanajiita Ahlul Qur'an, wengine wanajiita majina tofauti tofauti, lakini wote hao wana kufuru ya aina moja. Kufuru yenyewe ni kudai kuwa hakuna kitu kinachoitwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu kinachoitwa wahi ulioshushwa au kuteremshwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kinyume chake kwamba hadithi zipo, na ukiangalia utakuta wanavyuoni wa kale wamezungumzia hadithi. Kuna mkusanyo wa hadithi uliokusanywa na Imamu Al-Bukhari, kuna uliokusanywa na Imamu Muslim, kuna Imamu Abu Daud, kuna Imamu Tirmidhi, kuna Imamu Ibn Majah, kuna Imamu Nasai na wengine wengi katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu yangu mtazamaji, ningependa baada ya maneno haya juu ya hadithi tukumbuke tu kuwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wanaozikataa wamejichanganya changanya na kutoa vitu ambavyo wanadhania ni hoja mbele ya sheria, wakati vyenyewe kumbe si hoja maskini, ila wao hawakuelewa vizuri dini. Nakumbuka miongoni mwa hoja zao wananukuu Qur'ani isemayo fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ni hadithi ipi tena baada ya Qur'ani ndio wanaiamini hawa? Wanakwambia imeonyesha wazi katika Qur'ani kwamba hakuna haja ya kuamini hadithi isiyokuwa Qur'ani. Subhanallah, hiyo sio tafsiri yake na wala sio makusudi yake. Makusudi ya fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun ni hadithi gani tena watakayoiamini ikiwa Qur'ani hawaiamini? Wataamini nini kingine? Sababu Qur'ani ndio inayokushika mkono umkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu haamini hata maneno ya Mwenyezi Mungu, ataamini maneno ya mtu mwingine? Sasa hiyo wanasema kwa maana hiyo inaonekana hakuna. Ukweli ulivyo sio hivyo, na ushahidi au hoja ni wanavyuoni wetu tokea kale, salaf tokea kale na kale wanajua kabisa kuwa kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kila zama wamekuwa wakifanya michanganuo mbalimbali, wamekuwa wakisherehesha, wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali katika ilmu ya hadithi. Leo inasikitisha, tena inasikitisha sana kutokeza watu si chochote si lolote, hawana wanachokijua katika dini ya Mwenyezi Mungu ila ncha ncha za majambo, wanatokea kuwa wao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hiyo ni hatari. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuamrisha tumuombe na akatuahidi kutujibu. Kwa hivyo ya Rabbi, tunakuomba kama ulivyotuamrisha, tujibu dua zetu kama ulivyotuahidi, hakika wewe huendi kinyume na ahadi. Ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi chetu kijacho cha darsa yetu sharhi ya Umdatul Ahkami min kalami khairil anam. Kwa leo tunaishia hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود وشوق إليك.